Life Fitness.
Kazi imekuwa ni dharau. Niseme tu kuna mambo ambayo yameendelea kwenye hii fight yamekuwa ya kutuvunja moyo. Opponent Loren Japhet alisaini kupigana na sisi kwa raundi 8, lakini imefika siku ya leo tumefika kwenye kupima uzito na kufanya face off, bondia tunaambiwa hayupo, bondia ameumia mkono, kitu ambacho yani zingetoka taarifa toka nyuma, maana hata professional boxing bondia unajijua una mechi, uweze ukafanya sparring jana. Sparring zishaisha, yani hata kama ni sparring zinatakiwa ziwe zimeisha wiki moja au siku tatu nyuma nne, lakini usiku wa jana kuamkia leo sijui amepima wapi, lakini amesema bega limeumia kwamba hawezi kupigana fight ambayo tulitakiwa tupigane naye. Na mimi nimemwandaa bondia wangu kwa vitu vingi na nimemwandaa kwa kupigana naye, lakini mwisho wa yote wametutafutia bondia mwingine, wakasema huyu tupigane naye, tukasema tuko tayari tupane naye, lakini mwisho wa siku naye huyo bondia mwingine waliomleta ameacha ndala. Kwa hiyo sijui inakuwaje, lakini hasa kilio chetu kwa Loren Japhet, tulimwambia promoter hiyo fight mkataba utunze, fight aiweke atakapopona mkono. Alisema anaumwa mkono, siku yoyote atakayopona mkono basi turudi tupigane, tunamhitaji. Kwa kweli wanatakiwa mapromota kuangalia mabondia, wasiangalie majina. Unajua mabondia wengi ambao hawana majina wana uwezo wa kupigana na kuonyesha burudani nzuri. Hao wenye majina wengi wana namna ya kuchagua maopponent. Sasa si tunaandaa mabondia wa kupigana kila siku. Kwa hiyo inatokea fight tunaipokea, yeye inafika muda wa fight hawezi kupigana. Tuna mashabiki, tumeandaa costa takriban 2. Ofisi ya mbunge wilaya ya Bagamoyo imetoa costa, ofisi ya mkurugenzi wilaya ya Bagamoyo, ofisi ya mkurugenzi halmashauri wilaya ya Bagamoyo na ofisi ya sanaa, utamaduni na michezo kupitia kiongozi Edgar, kiongozi Kim, wote walishaandaa costa, mashabiki wapo wa kutosha, zilikuwepo tiketi za kutosha pamoja na ma-t-shirt tuliyoprinti kwa ajili ya zoezi hili. Mkataba wao tumesaini tuje tupigane. Yaani hatukuangalia sana malipo, tumeangalia tuonyeshe mchezo, tupite na rekodi ya huyu bondia kwa sababu asingetusumbua na sidhani kama angemaliza, lakini mwisho wa siku hii hasara yote promotion ama promoter haijui, sisi ndio tunaijua. Kwake tumesaini pesa ndogo tukapigane kwa ajili ya kusonga mbele, lakini hizi hasara inayoingia kwa mashabiki, inayoingia kwenye uongozi, yani ni vitu ambavyo vinatuumiza sana. Na tumeshaenda, kuna matangazo ambayo yamerushwa Azam TV kwenye peji za Azam kwamba Loren Japhet hadi jana hadi leo asubuhi kwamba anapigana na Shafi Mgumba, alafu tunakuja hapa unakuwa Uswahili. Yani ni kitu ambacho kinaumiza kwa kweli.
Mimi niko poa. Da, kiukweli kesho nilihitaji kufanya kazi, lakini naweza nikasema ni mipango ya Mungu kutokana na mpinzani amenikimbia. Nimejiandaa vya kutosha na kambi yangu ya MAJI2 AKILI Boxing na viongozi wangu wa Bagamoyo kama alivyosema kiongozi hapo, support tulipata ni kubwa na tulijiandaa kwenye hili jambo. Lakini ndo kama hivyo, Loren Japhet amenikimbia. Sio kwamba mgonjwa, ila amenikimbia. Kama ingekuwa anajua kama hii mechi yeye kwake ni ngumu, angesema tangia muda nikitafutiwa opponent ningepata kucheza. Na hata hivyo kweli au kisa yeye bondia mkubwa ndo anafanya mambo kama hivi, kama yani naona kama ameninyanyasa kwa sababu nimejiandaa sana na gharama zilizotumika ni kubwa. Yani unataka kunivunja moyo, unanitoa mchezoni. Kiukweli niko fit na mazoezi vibaya dhidi ya kambi yangu ya MAJI2 AKILI Box. Lakini yani wanahitaji ila yani nina uchungu. Nina uchungu wa kilichotokea. Na uchungu na uchungu wa kutosha. Na nahitaji fight kama tulivyoongea na promoter, fight iwekwe na iwepo. Muda wote atakapopona, hata kesho, hata kwake nyumbani.
Mambo poa kabisa. Ndugu yetu UKC TV. Ya, kazi kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.